Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu watazamaji, na wakaribisheni katika kipindi mnachokienzi, kipindi cha kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki. Halaka iliyopita tulimzungumza Asayid Muhammad bin Hassan almaarufu Mwenye Karama, na tukaahidi kwamba katika halaka hii ya leo tutamzungumza rafiki yake ambaye kwamba alikuwa akihudhuria katika darasa zake takriban miaka 25. Naye si mwingine isipokuwa ni Al-Allama Al-Sheikh Al-Faqih Al-Adib Muhammad Al-Hadi Ibn Qadhi Ibn Muhammad Ibn Abu Bakar Ibn Muhammad Al-Hadi Sheikh Nur Chande Al-Hatimi. Nasaba ya Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi inaungana moja kwa moja mpaka kwa Sheikh Al-Akbar Muhiddin Muhammad Ibn Al-Arabi Ibn Ali Ibn Muhammad Ibn Arabi Al-Hatimi At-Tai. Huyu Sheikh Al-Akbar Muhiddin Muhammad Al-Maruf Ibn Al-Arabi ni mwanachuoni, mshairi, sufi na mwanafalsafa mkubwa wa zama zake, ambaye kazi zake zimekuwa ni zenye ushawishi mkubwa zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ibn Al-Arabi alizawa katika mji wa Murcia, Andalus, Spain, na alizawa katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 558, 558 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1164 1168 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na alifishwa na kuzikwa Damascus, Syria, katika barabara iliyoitwa kwa jina lake Sheikh Muhiddin Road katika wilaya ya Salihia katika mlima wa Qasiyun. Sheikh Muhammad Al-Hadi, babu wake wa sita ni Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi anayejulikana sana kwa jina la lakabu ambalo ni Sheikh Nur Chande. Huyu ni katika watu wa mwanzo kutoka Afrika ya Mashariki waliokwenda Hadhramut pindi milango ya kwenda kusoma Arabuni ilipofunguka, na alikuwa akiishi katika mji wa Barawa nchini Somalia, na alienda kusoma kwa Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ambaye kwamba ndio mujaddidu qarni thani ashara na mwenye kitabu cha Ratib Al-Haddad. Sheikh Muhammad Al-Hadi alizawa katika mji wa Barawa ambao uko kusini mwa Somalia, na alizawa katika mwezi wa Disemba mnamo mwaka wa 1934 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, sawa na mwaka wa 1353 1353 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Babake ni Sheikh Qadhi Muhammad bin Muhammad bin Abu Bakar Qadhi. Asili ya babake Sheikh Muhammad Al-Hadi, yani Sheikh Qadhi, kupewa jina la Qadhi ni kupigiwa fali jina la babu yake Sheikh Abu Bakar Qadhi, ambaye huyu Sheikh Abu Bakar alipata jina hili la Qadhi kwa kuwa aliwahi kuwa Qadhi wa kisiwa cha Rasini, kaunti ya Lamu, na ndipo lakabu hilo la Qadhi likawa mashuhuri kwake yeye, na hata mjukuu wake alipopewa jina la Abu Bakar kama babu yake, jina hilo halikusibu na akabakia kuitwa Qadhi kama babu yake mpaka kufa kwake. Mamake ni Bi Saida bint Muhammad bin Habib Al-Hatimi. Sheikh Muhammad Al-Hadi alilelewa katika nyumba iliyosheheni elimu, wema na ucha Mungu, na kizazi chao ni kizazi cha elimu tangu mababu wa mababu zao. Na dalili ya hilo ni kuwa Sheikh Muhammad Al-Hadi alipotimiza umri wa kupelekwa chuoni kusoma Qur'ani kama wanavyopelekwa watoto wengine, yeye hakupelekwa chuoni kwa kuwa alikulia katika nyumba ya elimu na akasomeshwa Qur'ani na hababa yake, yani grandmother, mama mzaa baba, akiitwa Ustadha Amina Funzi, ambaye alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani huko kwao Barawa. Kisha hapo hapo katika mji wa Barawa, baada ya kuhitimu kwa hababa yake, akajiunga na Madrasatul Makarim al-Akhlaq ambayo iliasisiwa na Al-Habib Ahmad bin Hassan As-Saggaf aliyekuwa imamu wa msikiti wa Marwas mjini msikiti wa Ijumaa Mogadishu. Kisha baadaye madrasa hii ilibadilishwa jina na kuitwa Madrasatul Wataniya, na walikuwa pia wakienda kusoma wakati wa alasiri nyumbani kwa Al-Habib Ahmad As-Saggaf, yeye pamoja na rafiki yake akiitwa Sheikh Nurain Imam, na alisoma kwake fiqhi, tajwid na elimu za lugha. Sheikh Muhammad Al-Hadi pamoja na rafiki yake Sheikh Nurain walisoma na wakawa na bidii sana ya kupata elimu, na pia wakafaidika na mashekhe wengine wengi waliokuwepo Barawa.
kama vile Said Ahmad bin Sheikh Aba Sheikh bin Haj Talha. Alisoma kwake alipokuwa Barawa kitabu cha Fathul Qarib, sherehe ya Al-Ghaya wa Taqrib cha Abi Shaja, na pia akasoma kwake kiasi kitabu cha Sarfa cha Lamiyatul Af'al. Hiki hakikusoma chote, alisoma baadhi yani. Kisha vile vile akasoma kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Hatimi, alisoma kwake Faraidh na Fiqhi, kitabu cha Minhaj. Kisha akasoma kwa Sheikh Baalim Nur Al-Barawi, alisoma kwake masomo mengi na haswa elimu ya kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya tauhid. Akasoma vile vile kwa Sheikh Maya, akasoma kwa Sheikh Hassan Bardera, akasoma kwa Sheikh Abdio, akasoma kwa Sheikh Wali na wengineo. Sheikh Muhammad Al-Hadi alipofika umri wa miaka 14 alikuja kimatembezi Said Ahmad Sheikh Aba Sheikh katika mji wao wa Barawa, na hapo hababa yake akamshauri kuwa aende akasome kwake. Kisha baadaye Said Ahmad Sheikh akamuomba babake Sheikh Muhammad Al-Hadi, yani qadhi, ruhusa ya kumchukua kijana chake na kwenda naye katika mji wa Bardera, na babake akakubali ombi hilo. Mji wa Bardera ulikuwa ni mji wa elimu na kulikuweko wanazuoni wengi sana zama hizo. Mji wa Bardera ulikuwa pia ni maskani ya babake ya biashara, na Sheikh Muhammad Al-Hadi alipofika huko, kando na kusoma pia alikuwa anamsaidia babake katika biashara kidogo kidogo, lakini babake alipoona umahiri wa mtoto wake katika masomo pamoja na himma kubwa aliyokuwa nayo katika kutafuta elimu, alimwambia awache kuja kumsaidia ili apate kujishughulisha vilivyo katika elimu. Lakini Sheikh Muhammad hilo hakulikubali na akawa husoma na huku bado huja kumsaidia babake baadhi za kazi. Sheikh Muhammad Al-Hadi alipokuwa katika mji wa Bardera alisoma kwa wanazuoni wengi sana na akapata tabu sana katika kutafuta elimu kama kawaida ya wanafunzi, na akavumilia mateso na dhiki ya kukata masafa marefu yeye na rafiki yake, huku wakiwa na baiskeli na wakati mwingine wakitembea kwa miguu katika matope, haswa katika msimu wa mvua, na saa zingine wakipita katika katikati ya fuo mbili ya mto kila siku ili wapate kuhudhuria katika mojawapo ya darasa. Katika mashekhe aliyoweza kupata taaluma mbalimbali kwao akiwa mji wa Bardera ni kama vile Sheikh Maalim Uthman, alisoma kwake kitabu cha Minhaj. Kuna na Sheikh Hassan Hurein alisoma kwake kitabu hicho hicho cha Minhaj. Kuna na Sheikh Muhammad Yusuf alisoma kwake kitabu cha Lamiyatul Af'al cha Sarfa, akasoma kwa Sharif Yusuf Mahmud, alimsomesha huyu, alimsomesha nahwu, sarfa, ilmu al-kalam na aqida. Vile vile akasoma kwa Sheikh Ali Nur, alipokea kwake elimu ya tafsir. Sheikh Muhammad Al-Hadi bado katika kutafuta elimu hakuchokea hapo, kwani alisafiri tena na kuelekea katika mji mkuu wa nchi ya Somalia ambayo ni Mogadishu, na akapata kusoma kwa wanazuoni wa huko, nao ni kama vile Sheikh Abba alisoma kwake kitabu cha Riyadhu Salihina. Kuna na Sheikh Ali Sufi alisoma kwake masomo katika Ahadithul Ahkam. Vile vile akasoma kwa Sheikh Mahmud Abdul Mutajalli. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya washiriki wa ujumbe wa Al-Azhar, yani Al-Azhar Mission kutoka Misri walioletwa Somalia, na alisoma kwake wakiwa pamoja na mwalimu wake Sheikh Abba, kisha wakapewa ijaza ya Tariqatu Naqshbandiya pamoja na marafiki zake wengine. Sheikh Muhammad Al-Hadi pia aliwahi kwenda kwa muda wa miezi mitatu Misri pamoja na rafiki yake Sheikh Nuren Imam Al-Hatimi katika kozi, yani course ya makhatibu na walinganizi wa dini, na akapata maalumati mengi sana, na vile vile akakutana na mwalimu wake wa kutoka Misri aliyekuwa ametumwa nchini Somalia, Sheikh Mahmud Al-Mutajalli, na akawapeleka katika markazi yao na wakapata ijaza tena kwa mara ya pili kutoka kwa Sharif Al-Kurdi. Na pia alisoma na kupata ijaza kutoka kwa wanazuoni wengine wengi wa Misri kama vile Sheikh Abdul Ghani bin Sheikh Saleh Al-Jaafari. Sheikh Muhammad popote alipokuwa alikuwa hawachi kusoma na kutafuta faida za elimu. Hata alipokuwa akisafiri safari ya haji alikuwa hawachi kutafuta wanazuoni wa huko ili asome, na pia akisifika na akisikia kuna kikao cha elimu mahali alikuwa hawachi kwenda. Hata safari moja akiwa hija alisikia akiwa Madina kuwa mjukuu wa shekhe lake wa kwanza ambaye kwamba ni Asaid Ahmad bin Hassan As-Sagaf yuko Madina na atakuwa na kikao cha tafsiri al-Quran. Sheikh Muhammad Al-Hadi alienda na akahudhuria katika kikao hicho, na pia akapata fursa ya kumzuru mjukuu wa shekhe lake ambaye kwamba alikuwa akiitwa Asayid Adnan As-Sagaf. Sheikh Muhammad Al-Hadi baada ya safari yake ndefu ya kutafuta elimu na kuipata kwa uzuri, alianza harakati za kusomesha na akawa na juhudi kubwa sana iliyokuwa ikifananishwa na juhudi za mwalimu wake Maalim Nur, na akawa ufasiri elimu ya sharia zilizoandikwa kwa Kiarabu kwa lugha ya Kibarawa ili ipate kuwa rahisi kwa wanawake kusoma elimu hiyo. Na pia akatunga mashairi mengi kwa Kibarawa, mashairi ya kielimu, na akadumu katika kufundisha, kuhutubu msikitini, na huku anafanya biashara zake ili apate pato lake la halali. Sheikh Muhammad Al-Hadi aliwahi kuwa imamu katika msikiti wa Bardera, msikiti ambao walikuwa wakisoma hapo halakat za elimu. Kisha akawa khatibu katika mojawapo ya misikiti mashuhuri zaidi katika jiji kuu la Somalia, Mogadishu, msikiti unaoitwa Marwas, na alianza kuhutubu hapo katika mwaka wa 1395 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1975 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na hapo ni katika masiku ambayo wanazuoni walikuwa wakiuliwa pindi wakimkabili kwa ubaya aliyekuwa rais wa Somalia wakati huo akiitwa Said Barre. Sheikh Muhammad Al-Hadi akaazimia kuondoka Somalia na akakata shauri na kuanza safari ya kwenda katika nchi jirani zinazopakana na Somalia, na akatembea Kenya, Tanzania na Uganda ili apate kuijua Afrika ya Mashariki kwa uzuri, na pia akiwatembelea baadhi ya binamu zake katika maeneo hayo. Na aliendelea na safari yake hiyo kwa muda wa miezi kadhaa, kisha akarudi zake kwao Mogadishu alipojua kuwa zile taratibu zimefutwa, na alirudi na kuendelea kuhutubu katika msikiti akaendelea kuhutubu msikitini mpaka zilipoanza vita vya wenyewe kwa wenyewe, yani civil war Somalia, ndio akagura sasa kabisa Somalia. Sheikh Muhammad Al-Hadi, sababu ya kumfanya kugura kuja Kenya na Tanzania na Uganda ni nini? Sheikh Muhammad Al-Hadi alienda katika msikiti huo kuwa kama badali ya mwalimu wake, msikiti wa Marwas, kuwa kama badali ya mwalimu wake Al-Habib Ahmad bin Hassan As-Saggaf. Na baada ya miaka mingi ya ukhatibu, nchi ya Somalia chini ya sheria ya ujamaa, socialist rule, ilitaka kulazimisha fikra zao kwa watu wa Somalia. Na katika mwaka wa 1979 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, walianza kuchukua vipimo na maagizo dhidi ya misikiti na makhatibu kupitia wizara ya Auqaf. Kisha kukatolewa maagizo na wizara hiyo ya Auqaf kuwa khutba ziwe moja na zitakuwa zikiandikwa na kugawanywa na wizara hiyo kwa makhatibu wote wa Somalia. Jambo hilo Sheikh Muhammad Al-Hadi hakulikubali moja kwa moja wala hakulikataa, kwa kuwa alikuwa amegundua kuwa taratibu hizi zinazo malengo fulani, lakini hakuwa tayari kukataa na kupinga, lakini pia hakuwa tayari kujisalimisha kwa sheria za kiudikteta na kuwa baragumu, yani baragumu cha sultani. Maanake khutba hizo zitakazoandikwa na wizara hiyo ya Auqaf zitakuwa kwa mapendeleo ya mawazo ya rais. Na ndipo hapa alipoona kwamba sasa mimi sitoweza mambo haya, akagura kutoka Somalia, akaja kutembea Kenya, akaingia Tanzania, akaingia na Uganda kidogo, kisha baada ya zile habari kutulia ndio akarudi Somalia na kuendelea kuwa khatibu katika msikiti ule mpaka zilipoanza vita za wenyewe kwa wenyewe, yani civil war. Naam, katika mwaka wa 1400 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1980 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, ulikuja ujumbe, yani mission, kutoka Al-Azhar nchini Misri ili kuwafanyia maimamu na makhatibu daura, training course. Na kabla hawajaanza daura waliwatahini, yani waliwafanyia mtihani maimamu kwanza, na walipomtahini Sheikh Muhammad Al-Hadi walisema kama nyote kiwango chenu cha elimu ni kama huyu Sheikh Muhammad Al-Hadi, basi sisi tutafunga virago turudi, hamuhitaji kufundishwa chochote. Na ilipoisha daura hiyo, wanazuoni 8 walipata mumtaz, yani excellent, na Sheikh Muhammad akawa wa pili baada ya Sheikh Ibrahim Suli. Baada ya hapo, taasisi ya muungano wa nchi za Kiislamu Rabitatul Alam Al-Islami ilimchagua yeye asomeshe kwenye kambi ya wakimbizi ya Gariole. Na hapo ni mwaka wa 1402 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1982 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Kisha akiwa katika hizo kambi za wakimbizi akasikia kuhusu kambi ya Waethiopia, basi akaenda kuwafanyia dawa na wakasilimu watu takriban 300 mikononi mwake, na akawasomesha maanzilishi ya elimu, yani mabadii. Na hata baada ya kuondoka huko na kurudi zake Mogadishu, kuna wale waliomfuata ili waweze kukamilisha masomo yao. Kisha baadaye akachaguliwa kuwa msimamizi mkuu, general supervisor, na taasisi hiyo awe anawasimamia maduat wenzake.
Kisha baada ya kuanza vita vya wenyewe kwa wenyewe, yani civil war nchini Somalia katika mwaka wa 1990 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, Sheikh Muhammad Al-Hadi aliguria Mombasa, Kenya, na akapewa jukumu la kuwa khatibu katika msikiti wa kwanza wa Ijumaa kisiwani Mombasa, msikiti wa Bashekh ulioko katika mtaa wa Kibokoni, na huku akiswalisha katika msikiti wa Barawa almaarufu Mkanyageni ulioko katika mtaa wa Old Town, na pia akifanya hapo darasa za elimu, kuozesha pamoja na kusuluhisha kesi za nyumbani, na haswa kesi za jamii za Wabarawa na Wasomali, kwa sababu ndio katika watu wa asilia yake, na akawa ndiye maregeleo yao kwa chochote wanachokifanya. Sheikh Muhammad Al-Hadi aliishi Kenya kwa muda wa miaka 27 huku yuwasomesha na pia kushirikiana na baadhi ya wanazuoni wa Kenya, na wakampenda sana, na miongoni mwao ni kama vile Asayid Muhammad bin Hassan mwenye karama. Walipendana sana na wakawa kama mandugu wa damu, na alikuwa hakosi darasa lake la Masjid Azhar Kibokoni, na vile vile alikuwa akihudhuria darasa hiyo kwa takriban miaka 25, 25 years, na alikuwa akiketi na kusikiliza kama mwanafunzi, na hapo yeye ni mwanachuoni aliyekubalika, bali yeye na Sharif Karama ni maakrani, age mates. Hakuchukulia hilo kama ni jambo kubwa, alikuwa akiketi na kusikiza, na hizi ni miongoni mwa tawadhu zake. Katika wanazuoni wengine walioshikana naye sana ni Asayid al-Imam Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, kuna na Sheikh Abdurrahman bin Muhammad al-Hatimi, kuna na Asayid Abdurrahman Khitami almaruf Sharif Khitami na wengineo. Sheikh Muhammad al-Hadi pia aliwahi kuzuru nchi ya Yemen mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni katika mwanzo mwanzo wa miaka ya 90, early 90s, kwa lengo la kuwatembelea binamu zake kutokana na ukoo wa Al-Hatimi katika mji wa Sanaa. Kisha akazuru mkoa wa Hadhramut na mji wa Tarim ambapo babu wake wa sita Sheikh Nur Chande aliwahi kusoma kwa Maulana Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, na wakamtembelea mansabu wa ukoo wa Al-Haddad wa wakati huo, naye mansabu huyo akamchukua na kumkalisha pale alipokuwa akiketi babu yake pindi akisoma. Akaendelea na ziara yake Hadhramut, na akawazuru wanazuoni wengi na akapata ijaza chungu nzima kutoka kwa wanazuoni mashuhuri kama vile Al-Habib Salim bin Abdullah Ash-Shatiri ambaye kwamba alikuwa akiitwa Sultanul Ulama, na vile vile akapata ijaza kwa Al-Habib Ali Mashhur bin Hafidh ambaye kwamba ndio Mufti Tarim, ndugu yake mkubwa wa Al-Habib Umar bin Hafidh na wengineo. Kisha katika safari hiyo hiyo akazuru mji wa Beida ambao kwamba kwa Kiarabu ni Beida, na akazuru ribati ya Al-Haddar na akakirimiwa sana na Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, kwani Al-Habib Al-Haddar alikuwa ashawahi kuzuru Mogadishu kabla na akakaa takriban miaka miwili huko, na labda ilikuwa washawahi kukutana wakati alipozuru Mogadishu. Safari ya pili ya Sheikh Muhammad Al-Hadi kwenda Yemen ilikuwa mwaka wa 2005 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, ambapo alikuwa ameenda kumtembelea ukhti yake mdogo aliyekuwa akiishi huko katika mji wa Hudaida. Kisha akaenda Hadhramut tena kuwatembelea rafiki zake waliosoma pamoja, na haswa rafiki yake wa ujanani waliosoma na kufanya biashara pamoja walipokuwa Bardera, na undugu wao uliendelea hata baada ya kuenda Mogadishu, wakawa hutembeleana na vile vile hupelekeana barua mpaka zilipokuja vita vya Somalia ndio vikawatenganisha, akiitwa Sheikh Ahmad Salim Al-Muhammadi. Kisha akamzuru Al-Haj Ahmad Ad-Daula aliyekuwa mshairi wa ajabu sana, na pia akazuru marafiki wengine katika Ghil Bawazir na Shihr. Na alipokuwa huko ikasadifu kuwa ni katika masiku ya ziara, kwa hivyo ni kumaanisha ilikuwa ni katika masiku, ni katika miezi ya Shaaban, maanake ilikuwa ni ziara ya Nabii Hud alayhi salam, na akaenda ziarani. Kisha baada ya ziara akabakia kwa nyumba ya Al-Habib Umar bin Hafidh, na akawa bado uzuru wanazuoni wengine na kupata mafungamano na wao na kutembelea sehemu za elimu mpaka ilipofika safari yake ya kurudi Kenya, ndipo akarudi. Sheikh Muhammad Al-Hadi alisomesha na akatoa wanafunzi wengi sana, na katika sehemu zote alizowahi kufundisha wengine wakafungua madaris zao na wakawa ni walimu wa Qur'ani na kueneza elimu, wengine wakawa maimamu na makhatibu, na kuna marhala manne katika wanafunzi wake, kwani kuna wale aliwafundisha Barawa, kuna wale aliwafundisha Bardera, kuna wale aliwafundisha Mogadishu na kuna wale amewafundisha Mombasa. Na hapa tutawataja kwa ujumla bila kubainisha walisomea wapi, huyu ni wa Bardera ama ni wa wapi, la, tutataja kwa ujumla. Katika wanafunzi wake ni Sheikh Murid Haj Mawi Ashashi. Huyu ni mwanachuoni mashuhuri sana nchini Somalia, lakini alitabaruku kwake. Kuna na Sheikh Ahmad Uthman Ashashi, huyu ni mwanachuoni mwingine almaarufu akiitwa Ahmad Iman. Huyu pia ni katika wanazuoni tajika wakubwa wa Somalia na alitabaruku kwake baadhi ya mambo. Kuna Sheikh Ahmad bin Muhammad Al-Hadi, huyu ni mtoto wake wa kwanza na alikuwa amejishughulisha sana na masala ya tarikh, na pia alikuwa na harakati nyingi sana za da'wa, na itakumbukwa kuwa huyu ndiye alianzisha safari za Al-Imam Said Muhammad Al-Bid za kwenda Somalia. Safari za da'wa, na safari hizo zikadumu mpaka vita vilipoingia Somalia, ndipo safari hizo zikasitishwa. Na huyu Sheikh Ahmad alipata kizazi chema pia, kwani vijana wake ni wasomi na walinganizi wa dini, nao ni kama vile Al-Ustadh Abdul Latif na kuna Sheikh Muhammad Al-Hadi mdogo ambaye kwamba aliitwa hivyo kwa kupigiwa fali jina la babu yake Sheikh Muhammad Al-Hadi, huyu tunayemzungumza. Katika wanafunzi wake kuna Sheikh Abdurrahman Mukhtar Sheikh File. Huyu ni mtoto wa rafiki yake akiitwa Al-Qari Al-Hafidh Sheikh Ibrahim File. Kisha baadaye huyu alimuoa binti yake akiitwa Bilulu binti Muhammad Al-Hadi, na akawa ni mkwe wake, yani son in law wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kizazi chema cha watoto wasomi na wenye harakati nyingi sana za da'wa. Sheikh Muhammad Al-Hadi alipokuwa anasafiri safari yake ya mwisho, ndiyo mauti ya mkute, alikuwa amemwachia mwanafunzi wake huyu Sheikh Abdurrahman makamu yake na akamrithisha darasa zake zote na harakati zake zote za elimu. Walillahi alhamdu, bado amezishika mpaka wa leo na anaendelea nazo kwa uzuri. Sheikh Abdurrazak katika wanafunzi wake ni Sheikh Abdurazak Baazi Ghazali. Alisoma kwake vitabu vingi kama vile Fathul Muin, Al-Yaqut an-Nafis, Ahadithul Ahkam, Jawharatu Tauhid na vinginevyo. Vile vile akasoma, katika wanafunzi wake ni Sheikh Ashbal Karama. Huyu alisoma kwake fiqhi, na hii ni kwa kuwa Sheikh Muhammad Al-Hadi alikuwa ni hodari sana katika somo hilo la fiqhi. Katika wanafunzi wake wengine ni Sheikh Muhammad Abubakar Muhammad Al-Wail. Alisoma kwake vitabu vingi sana na akastafidi sana, na hapo ni katika mwisho mwisho wa uhai wa Sheikh. Na sasa hivi huyu Sheikh Muhammad Abubakar bin Muhammad Al-Waili ni daia mkubwa katika nchi ya United Kingdom, yani UK, maeneo ya Manchester, England. Pia aliwaifundisha watoto wake wote wa kiume na wa kike, na hakuruhusu binti yake yoyote kwenda madrasa wala skuli, bali akiwafundisha mwenyewe mpaka wakahitimu. Sheikh Muhammad Al-Hadi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa taufiki ya kuweza kutunga vitabu kwa lugha ya Kiarabu huku akiwa na umri mdogo sana. Na kitabu cha kwanza alichokitunga ni cha nahwu, na akakiita Al-Irshad liman yurid an-nutq bid-dad, alichokitunga katika mwaka wa 1960 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, hapo akiwa na umri wa miaka 26. Nacho ni kitabu alichoangazia namna ya kutengeza ulimi katika lugha ya Kiarabu, na akaashiria ndani yake usulubu sahali na njia inayomjalia mwanafunzi ama kumwezesha mwanafunzi kujifunza Kiarabu kwa wepesi. Kitabu hiki kilikuwa kimeandikwa kwa mkono na hakikuchapishwa, na kwa bahati mbaya kilipotea wakati akiguria Kenya huku akikimbia vita vya Somalia. Sheikh Muhammad Al-Hadi pia alitunga khutba nyingi sana za Ijumaa wakati alipokuwa khatibu katika msikiti wa Marwas Mogadishu na msikiti wa Bashekh Mombasa, na khutba hizo zimekusanywa na mwanawe Sheikh Muhammad Al-Amin na kufanywa ni kitabu kikubwa, yani Al-Khutb al-Mimbariya, chenye kusaidia sana makhatibu katika utoaji wa khutba. Pia alikuwa ni mshairi mwenye ladha ya juu katika umiliki wa lugha ya Kiarabu na Kibarawa. Na ni mwenye ufasaha mkubwa sana, na ametunga mashairi mengi sana kwa lugha hizo mbili, mashairi ambayo yamekusanywa na kufanywa diwani. Shairi la kwanza alilolitunga katika maisha yake alitunga akiwa na umri wa miaka 18, na alikuwa ametunga kwa kumuomboleza, yani rithai, shekhe lake Asayid Ahmad bin Sheikh Abba Sheikh aliyekufia katika makawanda matukufu ya Arafa, na habari zikamfikia akiwa Bardera. Vitabu hivi ambao kwamba tumezieleza, vitabu hivi viwili vya khutba na mashairi havijachapishwa, lakini vimekusanywa. Sheikh Muhammad Al-Hadi alikuwa ni kielelezo chema katika malezi yake kwa wanawe, mnyenyekevu sana pamoja na ukunjufu wake wa elimu. Ikutoshe kuhudhuria kwake kama mwanafunzi kwenye darasa la shekhe mwenzake mwenye karama kwa muda wa takriban miaka 25. Alikuwa ni mshairi hodari wa lugha ya Kibarawa na lugha ya Kiarabu.
Mwenye heshima na adabu kubwa kwa wazazi wake na haswa mamake ambaye aliishi akimtumikia mpaka mwisho wa umri wake, ambapo yeye pia alikuwa tayari ashajukuu, lakini hakujua kwamba amejukuu. Alikuwa akikaa chini ya mamake kana kwamba yeye ni mtoto mdogo. Sheikh Muhammad Al-Hadi alisifika kwa ukarimu sana na mwenye kupenda wageni. Alikuwa ni mwingi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifikia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100,000 kwa usiku wa kuamkia Ijumaa, Lailatul Jumaa, na akiwatukuza watu waliotokana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani masharifu. Alikuwa akiwatukuza kupita kiasi, alikuwa akiwaheshimu na kubusu mpaka watoto wadogo ambao kwamba wanacheza mtaani, lakini akifahamu kwamba ni sharifu akimbusu. Na alipoulizwa alikuwa akisema kuwa mimi namuheshimu kwa cheo cha babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa sababu yake. Sheikh Muhammad Al-Hadi ilikuwa hamu yake kubwa ni kuenda kuishi Madina na amalize umri wake huko, lakini kilichokuwa kikimzuia ni kuwepo karibu na mamake na kumtumikia. Na ndipo mamake alipofariki katika mwaka wa 1438 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Mwaka huo huo Sheikh alisafiri kwenda Madina katika mwezi wa Shaaban. Sheikh Muhammad Al-Hadi kabla ya kuenda Madina aliaga kila mtu kana kwamba alikuwa anajua hatarudi tena Kenya. Na alipofika huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonja na maradhi na akakaa hospitali kwa miezi kadhaa na baadaye kufariki usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 4 Aprili mwaka wa 2018, 2018 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, sawa na tarehe 27 Rajab mwaka wa 1439 1439 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Na akaswaliwa siku ya Ijumaa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani Masjidun Nabawi, baada ya swala ya Ijumaa na kuzikwa katika makaburi ya Jannatul Baqi mjini Madina nchini Saudi Arabia. Inshallah, kwa haya machache ambako tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Inshallah, mpaka hapa kwa haya tuliyozungumza, ikiwa labda kuna mahali tumekosea jina, tarehe, mwaka, sehemu ama matamshi yoyote, tunaomba msamaha, kwani sio makusudio yetu. Lengo letu ni kuwatangaza wanazuoni wetu hawa watukufu. Na ikiwa yale ambayo kwamba nimeyazungumza yote yako sawa, wala hakuna makosa mahali popote, basi ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na baraka ya huyu bwana mtukufu tulimzungumza Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi. Inshallah mpaka hapa tukome, ikiwa hii ni halaka ambayo kwamba tumeimaliza, na halaka itakayokuja tutamzungumza Asijid Muhammad Talib Ar-Rudaini. Usikose kufuatilia. Salamu alaikum wal afwa minkum.